Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media kutoka Serengeti mkoani Mara, ambapo mgogoro wa mpaka unaotenganisha vijiji viwili vya Remng'orori na Mekomarilo vilivyopo wilaya mbili umezidi kufukuta na kusababisha maafa ikiwemo kubomolewa na kuchomwa nyumba za wakazi wa kijiji cha Remng'orori wilayani Serengeti mkoani Mara. Mgogoro huo ni baina ya kijiji cha Mekomarilo kilichopo wilayani Bunda na kijiji cha Remng'orori kilichopo wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Mgogoro huo umemwibua mbunge wa jimbo la Serengeti mkoani Mara ambaye amesema nyumba za wakazi wa kijiji cha Remng'orori zimechomwa na kubomolewa na watu wasiojulikana, licha ya wananchi kudai kuwa ni baadhi ya watu kutoka kijiji cha Mekomarilo. Mbunge huyo ameomba serikali kuchukua hatua za haraka kumaliza mgogoro huo mpaka, kama anavyoeleza.
Sasa hivi wako wananchi wengi ambao sasa hawana makazi, hawana chakula na hawaendeshi shughuli zao za uzalishaji. Hii ni kutokana na watu wa kijiji cha Mekomarilo Bunda ambao walifika wakavamia wananchi hao, wakawapiga, wakavunja nyumba zao na kuchukua mali zao. Na ninapozungumza habari hii ninasikitika sana kwamba kwa hatua hii imefikia mahali ambapo sasa wananchi wamekosa hata imani na serikali yao. Maana Mheshimiwa Rais alifika katika kijiji hiki na akafanya mkutano na wananchi, akatoa maelekezo kwa DC wa Serengeti pamoja na DC wa Bunda kushughulikia jambo hili, lakini mpaka leo viongozi hawa wa Serengeti pamoja na Bunda hawajawahi kufanya lolote.
Naiomba serikali kwa kupitia kamati ya maafa ya wilaya, kwa mkuu wetu wa wilaya Serengeti, tunaomba hawa watu waweze kufikiriwa kwa namna moja ama nyingine, ili waweze kupata angalau chakula au hata makazi ikibidi. Mimi kama mtendaji nilitoa ofisi yangu kwa wale ambao hawana makazi kabisa, waje wajihifadhi hapa angalau kwa siku mbili tatu, wakati serikali bado inafanya mchakato wa kuweza kuwapatia makazi hawa watu. Ni kaya 14 ambazo zimekosa makazi kabisa.
Serikali tusaidie, maana hatuna chakula, hatuna sehemu ya makazi, yani tumebaki hoi. Kuku wote walichukuliwa, hata shuka hatuna ya kujifunika, na watoto ninao changa kuanzia miaka 6 kurudi nyuma mpaka miaka 2.
Tunanyanyaswa sana. Tulivamiwa tarehe 17 na wananchi wasiopungua 200. Hao wananchi walitufanyia maafa makubwa sana, walitudondoshea nyumba zetu, wakatuibia mali zetu, wakabeba chakula. Mpaka sasa tunashindwa tufanyeje.
Baada ya kutukimbiza wakaanza kuchoma nyumba ghafla, kupiga nyumba nyundo. Baada ya kuzipiga nyundo wakaanza kubomoa, wanachoma vitanda, wanachoma, wanakamata kuku, wakipata vichinda ndani ya mji wananyakua, wanakimbiza, wanakimbiza watu, wanarusha mishale, wanakata kata nyumba, mabati haya wanachoma, wanaangusha chini. Basi wananchi tukawa tunapiga kelele, tukawa tunapiga simu kwa mwenyekiti, tukawa tunapiga simu katika ndugu zetu huko tunaomba msaada. Basi baada ya kuomba msaada, lakini hatukuweza kupata kwa sababu wananchi wale walikuwa ni wengi zaidi ya 500, wengine tunawatambua kimajina, wengine tunawatambua kisura kwa sababu ni wananchi wa karibu hapa Mekomarilo. Basi baada ya kutukimbiza tukahangaishana nao muda mrefu sana, kwa sababu kuanzia saa 7 hadi saa 2 wako humu wanaponda nyumba. Unavyoziona nyumba ni nyingi kutoka hapa kwenda huko chini, nyumba za wananchi wa Remng'orori wakazipiga nyundo, wakazikatakata na mabati, wakawa wanazichoma, wanafanya fujo namna kila namna, wananyakua vifaa. Kwa mfano mimi walinichukulia pikipiki, walichukua vitanda, walichukua sora, walichukua taa kubwa zile za kumulika zile kama za barabarani, wakawa wanavunja, wanakatakata, wengine wanabeba sora, wanachoma mabetri, yaani kila aina ya kitu ambacho kilikuwepo ndani, kilichokuwa kinabaki wanarundika pamoja, wanafunga na mashuka, wanachoma.
Serikali tunaiombi tupatie msaada wa vitu vyetu kupotea, na hapa nimepoteza vitu vingi pamoja vyombo vya ndani na vyenyewe vyote nimepoteza. Nilikuwa na madumu na vyakula vyote vimeshachukuliwa. Sasa mimi hapa sina cha ujanja, maana nina wanafunzi wengine wananitegemea, lakini sasa uwezo wangu naona unazidi, ujanja unazidi kuniishia sana. Wanachokizungumzia ni mpaka. Sijasikia kitu kingine, ni mpaka. Wanasema kwamba tunajenga kwenye eneo la Bunda, sio Serengeti.
Tarehe 17 mida ya saa 8 tulivamiwa na kundi la watu wenye silaha, mapanga, mishale na mikuki na upinde. Walikimbiza mifugo yetu, walipiga wafanyakazi wanaochunga ng'ombe na kuharibu nyumba. Walibomoa nyumba kama mnavyoiona hapa. Baadaye walichoma, wakachukua sola, betri na vyombo vya ndani.